Honorable Godfrey Osotsi to say something.
Haya. His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Ruto, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, all protocol observed, wananchi na Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione mkono ya miaka 100. Mkono ya miaka 100. Asanti sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, seneta wa jimbo la Vihiga. Najua mnashangaa kuniona hapa leo, lakini nitaambia hiyo story baadaye. Lakini kwa heshima, kabla sijasema, wacha nimuite rafiki yangu, jirani yangu, seneta wa jimbo la Nandi, Mheshimiwa Cherargei.
Bwana asifiwe. I'll be very brief. Kanisa, congratulations for the 100 years. Nimekuja kwa niaba ya majirani zenu ambao ni wakaaji wa kaunti ya Nandi because PAG has a very indelible mark in Nandi County, and as a neighbor we felt that we should be here. Na nafikiri watu wa kaunti ya Nandi mko hapa, niwaone kwa mkono, kwa mkono. Asante sana, na sisi pia ni majirani wazuri. Ya pili, Your Excellency, thank you for finding time to worship with us. Thank you for working with all interfaith across the country. And I think I want to echo the sentiments of our brother from Uganda who just preached that the church should partner with the state and government to ensure we do proper development in all aspects. Ya mwisho, Your Excellency, nataka nishukuru kwa sababu Vihiga na Nandi na sehemu hii sisi ni wakulima. Tunataka tukushukuru kwa sababu ya subsidized fertilizer. Hii mwaka tunaenda kuvuna mahindi kwa kiasi kikubwa, na tunashukuru because you have subsidized production over consumption to ensure issue of food security. Na sekta ya sugar sector ulitusaidia, tumestabilize, Your Excellency. Ya mwisho, Your Excellency, tunaomba tu your intervention. Tunapoongea hapa Vihiga na Nandi na hii Central Rift tulipata shida kidogo, matatizo ya tiba. Tunajua kuna zile reforms unafanya katika sekta zetu za ukulima. Dete Tea Factory, Your Excellency, walipata bonus ya shilingi 12 na sehemu ingine wanapata 48. Kule Nandi Chebut walipata shilingi 12 na sehemu ingine wanapata ile. Your Excellency, we need your intervention on this aspect of tea sector reforms, kwa sababu mambo ya kahawa umemaliza, mambo ya miwa umemaliza, ama sugar sector na hiyo maneno ingine. Ya mwisho, Your Excellency, tunataka tukushukuru kwa hii barabara ya Hamisi kwenda Shamagogo Serem, hiyo imekamilika. Kitu tu tunaomba, Your Excellency, ingawa contractor hako hapa, ni kutoka Stendikisa Shamagogo iende mpaka Kapsabet, Your Excellency. Contractor hako pale site, lakini aenda mzee wa Kobe. Tunaomba ufinye kidogo ndio hakikishe hii barabara, hawa watu wote, Your Excellency, kufika hapa Vihiga tunatumia hii barabara ya Stendikisa Shamagogo kwenda Sirwa Kaimosi mpaka Kapsabet, Your Excellency. Ikiwa tutapata hiyo tutashukuru sana, Your Excellency. Finally, Your Excellency, unajua huyo Osotsi ndio deputy party leader ya ODM. Umetusaidia sana kule bunge la Senate na umetusaidia sana kama majirani, kwa sababu tangu wewe ulete hii serikali ya broad base, serikali jumuishi, mambo imeenda nywee katika taifa letu la Kenya. Na Your Excellency, we don't need to pray to the converted. Hawa watu wote ni tutam, hawa ni 10 bila break, hawa ni 14 supu. Your Excellency, tunataka tusukume hii maneno tuende mbele. The reason we'll give you a second term, Your Excellency, is because we are seeing affordable housing across the country. It's because we are seeing the restartment of many tarmac roads across the country. It's because we are seeing markets across the country. It's because you have reviewed university funding model, watoto wetu wanaingia. It's because SHA is working. That is the reason we'll give you a re-election in 2027. Wangapi wanasema tutam hapa Vihiga? Asanteni sana. Na huyu ndume si mtamkumbuka? Huyo Osotsi mtamkumbuka? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya. Mheshimiwa Rais, Mimi nitakuwa wa haraka. Kwanza niko na salamu kutoka kwa bosi wangu, kiongozi wa chama cha ODM, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Yeye angekuwa hapa, lakini amesema kwamba amepata shughuli ingine. Najua rais ako na habari kamili yake. Rais, mimi nataka kupongeza kanisa la PAG. Hili kanisa ni kanisa kubwa sana hapa Kenya. Na hapa Vihiga hii kanisa iko kwa kila kijiji. Kumaliza miaka 100 sio rahisi. Mimi nawapa pongezi, muendelee hivyo, na ile mambo yote wenzangu wameomba ya university, mupewe university, tukuwe na university mbili hapa Vihiga County. Rais, mimi nimekuja hapa mapema sana na nimeongea na hao wananchi, na mimi kama seneta wao wameniuliza mambo matatu ambao wameniambia niseme, kwa sababu nisiposema watanifuta kazi. So Rais, allow me to respectively address the issues of the people here. Ya kwanza Rais, mambo ya usalama kwa hii county. Kila wakati watu wanakufa kwa hii county. Mambo ya usalama. Na huko kwa serikali hata kule bunge. Lakini the situation is worsening. Rais, I'm respectively asking you as a senator of this county, help us address this problem of insecurity. Jambo la pili Rais, mimi nimesikia wenzangu hapa wakiongea mambo ya SHA. Nimesikia wenzangu wakiongea mambo ya SHA. Mimi mwenyewe naunga hiyo model ya SHA. Lakini ukweli ni kwamba hii SHA iko na matatizo. Na wizi pia umeingia ndani. Rais, mimi najua wewe ni mtu wa nguvu. Help us resolve this problem of SHA so that we can have better health care for our people. Ya mwisho Rais, tumefurahi kama watu wa Vihiga umekuja kujumuisha na sisi kwa mambo ya kanisa. Ninajua wiki ijayo huenda pia utakuwa hapa. Lakini sisi watu wa Vihiga tunasema hivi, tuko na miradi ambayo Rais imezinduliwa kwa hii kaunti, na hiyo miradi inaenda polepole sana, na tuna ingine ambayo ulituahidi Rais, na tuna ingine pia ambayo viongozi wamekupa. We are asking you Rais, hata sisi watu wa Vihiga County tunataka hii keki ya nchi tupate maendeleo, kwa sababu we have a feeling kwamba sisi watu wa Vihiga kwa maendeleo tumesahaulika. Hiyo ndio mambo wananchi wameniuliza, na Bwana Cherargei, sisi baba ametuingiza ndani ya broad base, ndio kwa maana mnaniona hapa. Kama ingekuwa hivyo hamungeniona hapa. Mnaniona kwa sababu baba amesema, na sisi kama ODM tumesema tutashirikiana na serikali ya UDA mpaka 2027. Tukifika pale 2027 na tuamue, baba aseme left, sisi tunaenda left. Akisema right, tunaenda right. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, hiyo mambo ya two term, wewe ongea na baba polepole. Baba akikubali, mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kusema two terms. Lakini akisema kando, pia tunaenda kando. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana kwa kuwa na subira, lakini sasa tunafika mwisho wa mpango huu. Na allow me now to invite my colleague who is the governor for Bungoma to come and say his few remarks.
Basi asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Prime Cabinet Secretary, all protocol observed. Mimi kwa niaba ya Bungoma nasema pongezi PAG for 100 years.
Tulikuwa na superintendent kule Bungoma na akanialika na nikasema lazima nitakuja. Ya pili, Your Excellency, nataka nikushukuru kwa sababu ukisoma Deuteronomy inakuambia kwamba tuwe tunakumbuka Mungu wakati wa mazuri na mabaya, na ukumbuke kwamba mamlaka yote, all that you have, all positions come from God. Na vile umekuwa ukikumbuka Mungu, najua Mungu naye atakukumbuka hata ikifika 2027. Ya tatu ni kushukuru kwamba kuna timu kubwa pia ya Bungoma na kule pia maendeleo ile ambayo ulianzisha imeanza kuonekana. Your Excellency, we want to thank you for level 6 ambayo imekuja kule Bungoma. We want to thank you for affordable housing ambayo inaendelea. We want to thank you for fixing Nzoia. We want to thank you for 11 markets that are ongoing. Hizi ndizo vitu ambazo zinafanya sisi kama Bungoma tunasema ni two term, tutasimama na wewe kwa sababu we have seen what you have done. Kwa niaba ya watu ya Bungoma nasema Mungu awabariki na tutakuja kukutana tena. Asante watu ya Vihiga kwa kutukaribisha hapa. May God bless you.
Thank you. Your Excellency, for me, I will not say much. We had a meeting with you in Eldoret State Lodge with all the leaders from Vihiga County, and we agreed on the programs which should be implemented in Vihiga. And I want to report here the projects we agreed are being implemented and are in progress. And therefore, I want to thank you. As regards future, I want to say, as a governor of this county, we are in government. And that's where we are, and we support you for what you are doing. And we will work with you up to the end. So with those few remarks, Your Excellency, allow me to invite the Prime Cabinet Secretary to come and take over from me.
PAG hoye! 100 years of PAG hoye! Hebu tupunge mkono kabisa tuone that we are celebrating. Asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Honorable Dr. William Samoei Ruto, my colleagues in the public space who have spoken and the others who are seated, the General Superintendent of the PAG Church, with all your leadership and the leadership of all other religious leaders who have joined us, the clergy, the pastors, the leaders from all walks of life who are here, young men and women, people of good faith, people of Kenya, and indeed our guests from Uganda and Canada and other parts. We say thank you for inviting us to this very great occasion marking 100 years of distinguished service to the Lord. Your Excellency, a few months ago, the PAG Church sent a memorandum and a note that they would like you to honor and grace this particular day. I brought it to you. We talked about it. And I just want to tell the PAG leadership that is here. When we were in New York, when the president was preparing to give his historic speech that he gave to the United Nations a few days ago, even in the middle of preparing for that speech, the president still remembered and said, tell the people of PAG on 4th, we are going to be there. I was taken aback a little bit, wondering, Are we distracting him from his focus? But it seems in a way UPAG people were giving him focus, even in New York. Because as a Kenyan who is responsible for matters of foreign affairs, I want to tell you, people of PAG, people of Kenya, when the president spoke in New York, he did not just speak for Kenya, he spoke for Africa. He gave an extremely powerful speech, speaking to the issues that range from the smallest individual to matters of cross-border relations and international relations. He did us proud. So we want to thank the PAG for bringing an eloquent speaker from Uganda who has really spoken. And I would want to say that that was a triple A rating sermon. Very well delivered, very well communicated. Now, because we want to give the president really ample time to speak to us, my few requests are these to the people of the PAG. Nyinyi si watu kidogo. You are powerful. You have a voice. You have the knowledge. You have the know-how. Kenya and the world needs your talent. The president needs your support. Please don't be shy in giving the president your support. That is my plea to you. The absence of peace is chaos. The absence of order is disorder. And those who listened carefully to our speaker from Uganda, he says in the 70s he spent time in Nyangori because disorder and chaos had forced him to do so. Let us not take anything for granted as citizens of this country. Let us work with the president. He's involved, I can tell you, in a lot of peace efforts in the region, in the Horn of Africa. Kuna mambo mengi yanafanyika mabaya. Kujaribu kuweka kila mtu pamoja ni jambo la muhimu sana, na ndio kwa sababu tunasema tuungane, tufanye kazi pamoja. President ni mtu wa kuhakikisha kwamba demokrasia idumu. Yeye anaamuka kila siku, wewe tafakari kama ungekuwa yeye. Unaamuka kila siku, kuna gazeti inakutusi. Kuna gazeti